Amen. Watoto karibu haraka, tuna programu nyingi. Karibu watoto na Mungu awabariki.
Haleluya. Amen.
Amani moyoni, kicheko mdomoni, naimba kwa furaha, wimbo wa shangwe, nimeangazia roho yangu ni furaha ya Krismasi. Amani moyoni, kicheko mdomoni, naimba kwa furaha, wimbo wa shangwe, nimeangazia roho yangu ni furaha ya Krismasi.
Furahia umaini miaka ijayo ni furaha ya Krismasi. Kwa kushiriki sote pamoja kwa amani na upendo tukichangia. Furahia umaini miaka ijayo ni furaha ya Krismasi.
Cheza, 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 cheza. Pigia Yesu makofi. Kama Yesu alizaliwa maishani mwako. Shangilia, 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 shangilia. Haleluya. Noe. Oh, no. Makofi na vigelegele kwa ajili ya watoto. Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ile makofi haiko yako, makofi ni ya Bwana amekupatia. Haleluya. Watoto walisema siku ya Christmas bamingi hawakukuwaka hapa. Leo wanatuonyesha deuxième phase na utasikia furaha mpaka kumwisho. Amen, amen. Beba kwa Christmas baliona kwa furaha ya watoto na leo tena wanapanda juu zaidi. Apewe sifa Yesu. Sikia nikwambie kanisa. Waimbaji walijiandaa na wako na wapigia chakula mzuri juu ya overnight. Lakini niko nashangaa wakati waimbaji wanaimba hata kuwatia moyo vraiment kanisa. Tutoke mwele hali ya kukauka. Tutie waimbaji moyo. Amen, amen. Piga makofi, piga makofi. Kwa mtu mwana hata hii mikono ya kupiga. Amen, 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 amen. Najua mu overnight kutakuwa vya mzuri sana. Si vile waimbaji? Karibu ukuje tu usiku utaona. Tunafika muda mzuri wa kuresha mbele za Bwana. Tunamwacha Pastor Mkobelwa John. Karibu baba kuresha mkutano.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama sote na kushangilia kwa ule ambaye amefanya kutualika kukua mahali hapa katika alfajiri ya leo, naye si mwingine ni Bwana Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Shangilia, shangilia! Amen. Tunawakaribisha wababa wote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Wababa shangilie kwa vigelegele. Tunakaribisha wamama wote nao vile vile mkaribie katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hatakosa kukaribisha waimbaji wetu nao tunasema mkaribie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Watoto wetu nao vile vile tunawakaribisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Vijana wa kike na wa kiume nao vile vile tunawakaribisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumepata wageni ambao walitutembelea. Acha tusome majina yao ili tupate kuwakaribisha. Tumekuwa na mgeni naye ni Elijah. Elijah kutoka Chaka CPC Church, anaweza kashimame kama iko ndani ya mkutano. Karibu baba, utabaki umeshimama vile vile. Tumekuwa na mgeni wa pili ni Evangeliste Atosha Ramazani Debora. Yeye ametoka katika kanisa letu la CEPAC Beroya Durba. Shangilie kwa ajili ya Evangeliste. Ni hao wageni wawili ambao waliobahatika kuandikisha majina yao katika kitabu. Inawezekana na wewe ni mgeni Lakini hukujua utaratibu wetu, unaweza ukanyoshe mkono mahali ambapo ulipo ili tupate kukaribisha. Naona sote ni watoto wa nyumbani. Acha tumsimamishe Pastor Clovis. Karibu baba, na Mungu akubariki pamoja nasi. Yeye ni pastere mmoja wazee, mmoja wa pastere wa baraza mahali hapa, naye alikuwa safari, sasa amerudi. Jina la Bwana libarikiwe. Basi pamoja na hiyo, acha tulete ukaribisho kwa ajili ya evangeliste wote ambao wanapatikana ndani ya mkutano. Evangeliste mbarikiwe na Mungu abariki pamoja nasi. Tunasema vile vile washemasi mubarikiwe na Mungu abariki pamoja nasi. Tunasema nyinyi wote Wakristo wote mbarikiwe na Mungu abariki pamoja nasi. Tutafanya nini basi? Wageni wamekuwa pale ambao walitembelea na wako karibu nao, utasimama tu na kuwapatia ukaribishaji ya upekee. Utasema nini? 1 2 3. Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Shangilia na kuwasalimia. Basi acha kwa niaba ya baraza baba mchungaji apate salimia mkutano wote. Karibu baba. Amen. Mubarikiwe.
Haleluya. Eske utaweza kushimama tu na miguu yako miwili Mungu amekupatia? Usalimie tu mtu mmoja wawili, waambie karibu katika jina la Yesu. Sio mwambie mwaka mpya ujao uwe mwaka wa baraka na amani kwako. Na unacheka hata vrema. Wengine wanekala tu chini, maana hao hawezi simama salimia hata wengine bandugu. Tusalimie ndugu yako na furaha, mwambie tu karibu kwa furaha. Mwaka hii ndio mwaka wa baraka kwako, mwaka wa amani. Haleluya. Salimia ndugu yako na furaha. Nyumbani mwa Bwana mnapaswa kuwa furaha. Amen, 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 amen. Tutakuwa wima tupate kuona mahitaji yetu. Tusimame tumie mahitaji yetu. Najua unahitaji na mimi ninakuwa na hitaji yangu. Amen. Amen. Tutakuwa tuko tunaimba nyimbo kidogo. Tutamwalika Pastor Clovis. Unajua alikuwa kucharge siku hiyo, alikuwa anajicharge batterie. Kuna vitu vingi anatupatia kwa maombi ya leo. Kikubwa uamini tu ya kwamba anaweza yote Mungu wetu. Hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Haleluya. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Nakuamini Bwana, unajibu maombi, unajibu, unajibu, unajibu maombi. Haleluya. Imba katika imani. Kweli unajibu maombi Yesu, unajibu maombi, unajibu maombi. Nakuamini Bwana, unajibu maombi. Yote yawezekana kwa Yesu. Unajibu maombi, unajibu. Pastor Clovis, karibu. Oh, haleluya, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi.
Fungua kinywa chako uanze kuambia Bwana mahitaji yako. Karibu tuombe. Sema na Bwana. Sema na Bwana. Jieleze mbele ya Bwana. Sababu tunaamini iko hapa. Sema na Bwana. Mwambie mahitaji yako. Eleza haja ya moyo wako. Sababu Baba iko hapa. Mwana iko hapa. Roho Mtakatifu iko hapa. Unastahili wewe. Wewe ambaye umetutosha mbali.
Na mahali tumefika leo tunakuita Ebeneza, kwa maana ni mengi ambayo umeifanya kwetu, unatosha kwa maisha yetu. Nani wa kulinganishwa na wewe? Haulinganishwe Mfalme. Ndio maana tumekuja kwako na mahitaji yetu. Tuna matatizo makubwa ambayo yalisimama ikawa kama vile milima. Ndio maana mwandishi wa Isaya 63:19 anasema, "Ee Bwana, ukipasua mbingu zako, ili sasa mbingu zianze kufanya maoperation." Ninajua milima ambayo ilisimama kwa mwaka huu, una uwezo ya kupasua mbingu, una uwezo ya kuleta majibu. Ndio maana kumbuka kanisa lako, kumbuka wa baba na wamama, sote tuna mahitaji na tuliendea watu walitupanga majina, kuna wengine walitukataa, lakini wewe ambaye hujawahi kutukataa. Ndio maana tumekuja kwako. Umesema njoni kwangu nyote wenye kulemewa na kusumbuliwa na mizigo mizito, na kwako utapata pumziko. Tunaja pumziko kutokana na wewe. Ee Bwana, uonekane kwa mahitaji ya kanisa, onekana kwa mahitaji ya huyu mama, onekana kwa mahitaji ya huyu baba, ya huyu kaka na dada. Sote tuna matatizo, ndio maana tunakuja kwako kwa mchana wa leo Bwana, ili ujibu kila mmoja kulingana na imani yake. Tusaidie Bwana, tuwezeshe Mtakatifu Mungu, tumaini letu, Mungu msaada wetu. Tumekuja kwako na matatizo yetu, tumekuja kwako na milima na mizigo yetu, ili mwenyewe tupatie pumziko. Asante, naamini Mungu utafanya hivi. Tunaombea wagonjwa ambao wana matatizo ya kiafya hapa, uwaponye wewe Jehova Rafa, kwa maana kwa kupigwa kwako tumepata kupona. Kuna wengine ambao wameshambuliwa na nguvu za giza, ndiyo maana tunakemea kila pepo ambayo ilisimamia watoto wako mwaka hii kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, zianze kuachilia wana wako. Saidia kanisa pia Bwana, mahitaji ya kanisa uendelee kuionekania. Ee Bwana, zaidi ya yote patie kanisa lako mwisho mzuri kuliko mwanzo. Neema hii tunaomba tukiwa na matumaini yaliyo mema unaenda kuyafanya kwetu. Ndiyo maana tunashangilia Bwana kwa makofi, tunashangilia utukufu wako, tunashangilia mbingu za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Anastahili sifa Mungu wetu. Amen. Haleluya. Tunafika muda mzuri wa shukrani mbele za Mungu na kutoa sadaka zetu za shukrani. Lakini kwa utaratibu wa kanisa tunakuwa tumeandika kibarua cha kushuhudia matendo makubwa ya Mungu, lakini hatukupata kibarua. Lakini tunapatia watu wawili nafasi dakika moja moja moja. Kama kuna mtu ambaye aliona mkono wa Mungu atakuwa karibu kwa kushuhudia matendo makubwa ya Mungu kwa dakika moja moja. Karibu Pastor.
Haleluya. Haleluya. Na moyo wa shukrani sana mbele za Mungu sababu ameendelea kutuonekania. Amen. Tumetoka hapa nafikiri tangia mwezi wa pili, na Mungu ameendelea kutenda mema kwa maisha yetu. Tumeona mkono wa Mungu. Mungu ameendelea kutuchunga, pia ameendelea kutupigania vita kwa mkono wake. Sasa
Tafadhali tunatoa sadaka za shukrani. Ni pastor kuna shuhudia, tunatoa sadaka za shukrani. Karibu.
Kwa mkono wake sasa ametuvusha sasa kutoka tayari tumemaliza mwaka kwa neema yake. Haleluya. Nafurahi pia kumuona Evangelist Deborah kuwa pale, ni moja kati ya evangelist pale Durba, kwa kanisa letu la Durba. Tunashukuru sana kwa upendo wa Mungu na tunawapenda sana. Amen.
Tunatoa sadaka. Basi karibu kwa Mass Choir kwa nyimbo moja, na kisha Ecodim watoto watamalizia kwa nyimbo ya pili, na tukiwa tukitoa sadaka zetu. Karibu Mass Choir kwa nyimbo moja.
Haleluya. Tulichukua envelope za shukrani. Ikiwa uko tayari kuleta yako karibu, unaitia tu pale kwa kitunga yetu. Kama uko tayari na envelope yako ya shukrani karibu, na kama unapata envelope yako ya kushukuru Mungu kwa mwaka mzima, utaona mashemasi watakupatia pamoja na wako charge na hiyo kazi watakupatia envelope.
So
Leo tunatoa envelope zetu shukrani, na usiku kwa overnight, maana tuna ibada moja tu usiku kwa siku ya veya, siku ya pili unaleta ingine. Karibu, kama uko na envelope uirudishe hapa, usirudie nayo tena, uitie hapa tu.
Yesu amen. Thank you, Jesus.
Yes. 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 Amen. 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 Kama Yesu amezaliwa maishani mwako, mpigie Yesu makofi ya bien. Haleluya. Tumepata mkombozi Yesu.
Jesus.
Haleluya.
Kamtuma mwana wake ili amwaminie asipotee. Kwa upendo wake Mungu kamtuma mwana wake Yesu ili amwaminie asipotee. Imba haleluya.
Leo uliyempokea yule ambaye amezaliwa na kusihi ndugu yangu, baba, mama, kaka, umupokee Yesu maishani mwako utaokoka. Ni heri kwako leo uliyempokea yule ambaye amezaliwa na kusihi baba yangu umupokee Yesu maishani mwako utaokoka. Imba haleluya. Tumepata nini hapa? Imba haleluya. Oh, imba haleluya. Yes. Piga mikono, piga mikono, twende. Yes. Tumepata nini hapa kwetu? Imba haleluya. Imba haleluya.
Amen. Haleluya. Mbarikiwe waimbaji. Watoto karibu haraka, watoto. Karibu watoto. Amen. Tufanye haraka watoto, tufanye haraka.
Yes. Chapia watoto, chapia watoto makofi, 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 makofi. Hey! Makofi, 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 makofi juu ya watoto wetu. Leo ni leo, shangilia. Hey! Ah, wewe mshakomala. Sikia mroho tu. Makofi, makofi juu ya watoto wetu, makofi. Hosana. Hosana, tumepata Yesu amezaliwa kwetu. Yesu. Chapia watoto wetu makofi, tuwachapie makofi ya bien. Yesu amezaliwa.
Piga makofi kwa ajili ya watoto wetu na kuzaliwa kwa Yesu. Haleluya. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Tunashukuru sana waimbaji wote, Mungu awabariki. Niko nasema hivi, kuko furushi yenye inafungiwa, yenye itafunguliwa le 30, itafunguliwa le 31 overnight. Sa waimbaji biko hata ifungula, lakini niko ambia bayeche kwa basi ifungule kwanza. Juu bakifungula ni fursa hii, si vile? Le 31 usiku ndio rendez-vous. Le 31 December busiku ile siku ya pili.
Ndio rendezvous. Hata usikose na watoto wako, so tukuya tumwabudu Mungu, tumsifu Mungu, tuimbie Mungu, turuke ruke hapa, tuambie Mungu asante kwa kutushindia tena mwaka mzima. Haleluya. Basi kutakuwa wimbo tupate kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Karibu Pastor Mlemo kwa kuomba Mungu kwa ajili ya sifa na maabudu na kuombea pia shukrani zetu. Timu yetu ya sifa na maabudu, karibu kwa dakika 15, tusaidie sana kwa sababu tuna vipindi vingi sana. Tusaidie sana kabisa.
Tuombe. Baba Mungu, uko mwema sana, unastahili tukuabudu, unastahili tukuinue, unastahili tukubariki, unastahili tukuimbie, na ni kwa sababu ya hiyo, kwa kukutukuza, kwa sababu uko Mungu wetu wa milele. Ndio maana kwa saa hizi wana wako watakuja, watakusifu, watakutukuza. Baba, ninaweka hii kipindi ya sifa na maabudu mikononi mwako, utukubali Baba, na tubarikiwe katika ukuinua kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Okay. Tushimame, tushimame sisi tumsifu Mungu wetu. Chukua toazi yako tumsifu Mungu pamoja.
Yes.
Yesu.
Hallelujah. Jesus. Yes. Yes.
Yesu.
Abudu Mungu, maana yeye anastahili, maana yeye anatosha.
Unastahili Yesu, unastahili Mwokozi, unastahili.
Yeye ni Mungu mzuri sana kwetu. Bila yeye sisi tungelikuwa wapi? Ni kwa neema yake tu ndio maana tena uko mzima siku ya leo.
Uliacha kiti chako cha enzi ukakuja kututafuta sisi ambao tulikuwa tumepotea.
Ndio maana tena mwachie maabudu siku ya leo.
Usifiwe Bwana Yesu asifiwe.
Asante Mtakatifu, hakuna aliye kama na wewe. Unastahili Mtakatifu, unaenea Baba, yeye ambaye anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, anatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kupatia. Yeye hafananishwi na kitu chochote, maana yeye anafanya mambo ambayo mtu yeyote hawezi kufanya. Yeye anafanya mambo ambayo mtu yeyote hawezi kufanyia maisha yako. Ndio maana tena acha uache moyo wako mbele za Mungu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Baba, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Baba, haufananishwi na kitu.
Yesu afananishwe.
Unafanya mambo. Baba anafanya mambo mwanadamu hawezi. Anatoa faraja ambayo sema unafanya mambo. Baba yetu, mwanadamu nani? Unatoa faraja.
Stahili, sifa ni zako Bwana, sifa ni zako Eloi, El Shaddai, muumba mbingu na dunia. Bwana wa mabwana ni wewe, Bwana wa siku na wakati ni wewe, muumbaji, createur, Mungu wa maajabu, Mungu wa matendo makubwa, Mungu ule alikuwa wa kwanza katika ulimwengu ule, yeye ule jana, siku zote alikuwapo. Yeye ndio alianza kufanya kitu ya kwanza. Ulimwengu, dunia ilikuwa deforme, akaifanya ikakuwa forme kwa utukufu wake na kwa neema yake. Jina lake liutukuzwe na jina lake lipewe sifa. Hakuna mwingine kama na wewe Bwana. Unaenea, unastahili. Sifa ni zako Bwana, unaenea siku zote. Uko Mungu asiyebadilika ni yeye. Wewe ndio muumbaji wa kila kitu, uliumba lakini haukuumbiwaka. Wewe ndio Baba wa matendo makubwa, wewe ndio Esprit Saint Esprit ni wewe, uko juu ya miungu na uko juu ya mwanadamu. Hakuna yenye inapita kuliko wewe. Ajua ya leo na ajua ya kesho ni wewe. Nini itakuja kwa mwaka, nini tutapitia na nini tutaingia. Wakati na majira ni yako, vilionekana na visionekana ni vyako Bwana. Nani kama na wewe? Nani kama na wewe? Eloi, Eloi, Mungu wa mbingu na dunia, unaenea, unastahili. Sifa ni zako Bwana. Acha tukupigie shangwe na vigelegele. Applaudissez. Utukuzwe, utukuzwe, utukuzwe Eloi. Uhimidiwe Mungu wa maajabu. Asante Kristo, utukufu ukurudilie na sifa ni zako Bwana. Tuko hapa mbele zako na mbele ya kanisa lako, Mungu wa maajabu na Mungu wa matendo makubwa. Hii ni madhabahu ya utukufu na kwa neema kutoka kwako. Acha tufungue masikio yetu, acha tukale kimya, acha tusikie nini utasema, na tunakemea nguvu zote za giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ishindwe, ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Tunalika maskani ya mbinguni, ifunike madhabahu na ifunike watoto wako kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen.
Haleluya. Haleluya. Apewe sifa Yesu. Nilisema watoto walisema wako na surprise ya leo kwa ajili ya wazazi. Amen, amen. Amen, amen. Tunapatia watoto dakika 10 watupatie vile ambao waliandaa kwa ajili yetu. Na tutasikia neno la kwanza kutoka watoto wetu, na mtoto si mwingine ni mwalimu wetu wa kwanza kwa watoto, Grace. Karibu na Mungu akubariki. Makofi kwa ajili ya neno la Bwana. Piga makofi kwa ajili ya neno la Bwana. Mtoto anapokea neno.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitika kwa jina la Grace Bizibo. Mimi ni Mkristo wa kanisa letu la 8ème CEPAC Kibuye. Mimi ni mmoja kwa watoto wa Sunday School. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitika kwa jina la Grace Bizibo. Nashukuru mchungaji na baraza lote kwa kupatia sisi watoto nafasi ya leo. Nashukuru wazazi wangu kwa kunikomalisha katika imani. Bwana Yesu asifiwe.
Nashukuru walimu wetu wa Sunday School kwa kutufundisha neno la Mungu na kutulea. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma mkitabu kya Luka 2:8 mpaka 11. Teme yetu ya leo ni Yesu faida kwa mataifa. Somaji atusomee.
Tusome Luka sura 2 mstari wa 8 hadi 11. Nasema hivi: akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Amen.
Biblia inasema palikuwa na kundi la wachungaji ambao walikuwa wakilinda kondoo zao. Ghafla malaika wa Bwana akawatokea wachungaji. Wachungaji ni watu ambao kazi yao ni kulinda kondoo nje ya mji. Wachungaji ni watu ambao wametengwa na watu wengine. Wachungaji ni watu ambao wanaonekana kama hawana kitu. Wachungaji ni watu ambao wanaonekana kama wajinga. Wachungaji ni watu ambao wanahesabiliwa kama wachafu. Wachungaji ni watu ambao shuhuda yao inaonekana kama uongo. Malaika akawatokea akawaambia, msiogope, kwa sababu nawaletea habari njema ya kuzaliwa kwa Mwokozi ndiye Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana amenituma kama malaika wake kwambia wewe uliyekataliwa, wewe uliyetengwa na watu, wewe uliyezani una, wewe uliyeitwa mwongo, wewe ulionekana mchafu, ya kuwa Mwokozi amezaliwa. Ukimkubali atakupatanisha na Mungu na watu, atakupatia akili, atakufanya uwe safi, atakufanya uwe msema kweli, na utaishi milele. Amen. Neno hili libaki kwenu na kwangu. Amen.
Haleluya. Tuchape makofi kwa ajili ya neno zuri kama hili. Yesu amezaliwa kwa ajili yako siku ya leo. Haleluya. Tuchunge kwa tusikie watoto wanaanza mengine.
Sogea fasi yangu.
Karibu kwa watoto, karibu na Mungu wetu.
Amen. Amen.
Karibu. Mbona mlango uko wazi?
Justin yuko wapi? Kule iko na kitu na yake. Justin,
Jambo papa, jambo mama.
Mimi nawaletea habari ya huzuni.
Habari gani ile papa?
Nikale niwaambie nitakiti. Nilipata pesa,
Pesa kutokea wapi?
Nilifanya kazi nikapata 10,000 dolari.
Wapi?
Kwani sheri? Ndio.
Papa, Yesu we. Papa yangu. Papa kitosha kumi usisahau.
Ndio.
Twende.
Twende.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Yesu yuko hapa. Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Yesu. Oh, oh. Jambo baba. Jambo kwa jina la Yesu. Jambo, jambo tena. Oh, jambo mama. Oh, haleluya. Oh, nilipata maono papa. Mtaenda Ulaya. Oh, mlipe tu 2 millions de dollars.
Kweli
Mtaenda kijana, hauamini utalainiwa.
sikuamini wewe.
Yeah. Kijana utalainiwa.
Awe ndo
Amini tu kwa jina la Yesu. Oh, mlipe tu 2 jours.
Kweli?
Kweli mama, amini. Oh, 2 jours tu mtaenda Ulaya papa. Kweli papa, amini. Oh, kwa jina la Yesu. Oh.
wewe utalaniwa.
Kijana, amini.
Mtoto nyamaza, nyamaza.
Amini.
Papa huyu atalaniwa.
Nyamaza. Kama ni vya Bulaya nyamaza.
Hapana papa, huyu atalaniwa.
Mungu akubariki papa. Oh, oh, mtaenda Ulaya. Kesho mwende kuopeni, mulamukie. Oh, oh, amen, amen.
Amen, amen.
Wewe sikuaminie wewe, siku takukamata na kupiga.
Kijana utalaaniwa, kijana.
Wewe ndo utalaniwa.
Kijana utalaaniwa.
Wewe ndo utalaniwa.
Oh, mwende kuopeni bana. Napata ide ngapi? Nitadanganya wengine. Grakope hii. Oh. Ulaya, nitadanganya wengine.
Kokoko.
Karibu.
Jambo.
Jambo.
Nini familia ya Jojo?
Sawa. Natoa tunakuya kutwala madose twende Bulaya.
See you.
Kanyangalie, mbona muko hapo? Usiniambie vile. Kweli hamuko hapo. Pastera alituambia tutaenda. Ile ni bongo. Bandugu, mtoto anazimia. Mtoto simama.
Papa, mimi nikwambia ule ni pasero wa bongo Yesu wewe.
Ndio tunakuwa maskini.
Sinikwambia papa, sasa tuko ba maskini, atujenge nyumba, tuende Bulaya, tuna motobai, sasa tuko ba maskini ajili yako. Tuona?
Ni juu ya mamako. Usinisemee bongo.
Ni wewe ndio ulisema, wewe ndio ulipenda umpatie makuta yetu.
Unacheza na Ulaya tena huwezi kupata.
Nilikwambia ule pasteni wa bongo ule hata
Ninapata pesa deni yote dolari. Oh, ndadanganya wengine. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawaletea Injili. Huyu ni bibi yangu. Tunawaletea njia ya kuwatia moyo. Usivunjike moyo. Ngoni waombee.
Oh, Yesu. Yesu, katika jina la Yesu. Oh, Yesu.
Usichogelee hapa we.
Oh, Yesu.
Haiko we. Utukula makuta yetu we.
Hapa Yesu. Yesu. Ni roho wa wali ndugu yangu.
We.
Yesu.
Mungu yuko anakuona we. Pole pole kumoto.
Ni roho wa manabii.
We. We. Shatu pendi bongo wako nasikia?
Roho ya manabii utima.
Acha bongo.
Yesu. Ni roho ya nabii ya utima nabii.
Ya bongo.
Tudanganyaka weye. Nashukuru.
Bwana asifiwe kanisa. Bulaya na magari visivavunje imani yenu, visiwarudishe nyuma. Na washukuru.
Bwana asifiwe. Nasoma kitabu cha Isaya. Bwana asifiwe. Nasoma kitabu cha Isaya 32 verse 7 inasema, ondoka katazame nuru yako inakuja na utukufu wa Bwana imekuangazia. Amen.
Praise God. My name is Samuel Muyengo. We are going to read the book of Matthew chapter 6 verse 14 until 15 says, if you forgive others as God forgives.
Alléluia. Je m'appelle David Ulambo. Je vais vous présenter Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer sur les verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans la sentier de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi.
Praise Lord. My name is Gadiel Pascal Mkindo. We are going to read a Bible which is called Proverbs chapter 6 verse 18. It says that your heart will be yours again. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitika kwa jina la Blessed Zibo. Tasoma kitabu cha Mezali this day. Inasema hazina za maovu hazifaidi bali hekima huokoa na mauti. Merci.
Haleluya. Kwa majina naitwa Faraja. Nita presente poeme naandikia mu Yeremia 33:3. Inasema, niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Merci.
Praise God. My name is Daniela and I'm here to present a poem. Oh my Savior, you are the one who knows my pain, my joy. That's why you deserve my praise. Amen.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitika kwa jina la Cynthia, natafuta ba presente poeme. Iko mkitabu kya Mezali 10:1. Mwana mwenye hekima mfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu mzigo kwa mamaye. Amen.
Praise God, church. My name is Benjamin and I'm going to present my poem. Is in Hebrews chapter 6 verse Hebrews 13 verse chapter 6 says, God is my shepherd, I will not fear. Amen.
Praise the Lord, church. My name is Sifa Mbilizi. I'm going to present for you my memory verse. It says, how long, O Lord, how long will you forget me forever? How long will you hide your face from me? Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dani Uwezo Mbilizi na mimi nataka presente poem. Inaandikiwa mkitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 16. Inasema, kwa maana jinsi Mungu alivyolipenda ulimwengu hata akamtoa mwanake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Praise God. My name is Dan and I am going to present a poem. It says, Oh Lord, oh Lord, one day with you is better than 1,000. Thank you.
Praise God, church. Amen. My name is Samuel and I am here to present a poem in Ephesians verse 4 chapter 32 says, Be kind and tender to one another, forgive one another just as God forgive you because of what Christ has done. May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na moyo wa shukrani sana mbele za Mungu na mbele ya kanisa yote, kwa assistance yote, kutuangalia baraza. Tunashukuru kwa kutupatia journée ya mercredi na leo. Tuko tellement reconnaissant, tunasema asante. Kitu ya pili tutalomba wazazi mtusaidie wakati watoto wanafika nyumbani, mnakuwa na hata 2 minutes unaikala naye unareviser naye ka verset katamsaidia maisha yake yote. Aseme ufundishe mtoto neno ya Mungu, hata kikomali ku mzee hata faka nini hata isabuaka. Lakini leo bazazi tuna néglige ile sana, inafanya mtoto ni baba yetu uliye juu mbinguni ba mingi abajuu. Tunafundisha kukanisa dimanche tu, lakini msemene yote wengine abaombe. Bazazi mtusaidie sana, hii ndio futur yetu ya kesho. Kesho tutazeeka, tunakuwa bazaifu, watatusaidia ni banani? Ni aba watoto. Sasa kama tuwakomalishe mu Mungu, tutakuwa tuko najua shi peke. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mtoto anatoka kanisa, pata courage ya kumuuliza mlisoma wapi, balifundisha wapi, ulisikia nini mwaiki. Mtoto naye itamsaidia kesho, hata aende Ulaya, hata aende wapi, atajua mama alinifundisha msingi ya kweli ni nani? Ni Yesu. Kitu ya pili, tuko na macalendrier, mtusapoti bazazi, msapoti watoto yenyu, muziuze kusudi nabo basonge mbele. Tunawashukuru, asante sana.
Amen. Haleluya. Tuchapie watoto makofi basi.